Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni siku nyingine tena ambayo nimeona tushirikiane tena katika mahubiri yale ambayo tulikuwa tunaendelea katika ule mwendelezo wa sehemu ile ya saba. Tulikuwa tunahubiri kipengele cha sehemu ya saba na tukaona katika sehemu ya saba kulingana na maandiko ya Biblia, tukasoma tukaona kwamba Mungu wetu hana nafsi tatu, nafsi yake ni moja. Sasa tulikuwa tunaingia kipengele kingine ambacho kinazungumzia Utatu Mtakatifu. Je, katika maandiko ya kitabu hiki cha Biblia kuna mahala panasema Mungu wetu yuko katika Utatu Mtakatifu au la? Ndio somo letu la leo, sehemu ya 8. Tutoka sehemu ya saba tunaenda kwenye mahubiri sehemu ya 8. Nimesema kwamba inatakiwa unifuatilie katika mfululizo huu wa mahubiri. Niko tayari kuhubiri na nimefungamanisha mahubiri hivyo ili kama kipengele fulani kukipata katika sehemu fulani ya mahubiri uweze kupata katika sehemu nyingine. Sasa kama kawaida yangu, kabla sijaenda kuhubiri na kwenda kufungua kwa maombi. Tuombe. Bwana Yesu Kristo mwenye uweza na mamlaka yote, tazama ni wakati mwingine tena ambapo umeweza kunipa kibali niweze kuwasiliana na ndugu zangu, tuweze kuketi pamoja katika ulimwengu wa roho na katika mtandao kwenda kujifunza maneno yako matakatifu na kualika Bwana ukatawale mahubiri yote ambayo yanakwenda kutoka mahali hapa. Kila neno litakayotoka likatoke likiwa na pumzi yako. Tazama, na kila atakayesikiliza Bwana akawe baraka. Sina mengi ya kusema isipokuwa na kualika tu. Tawala kila mtu atakayesikiliza, tawala mahubiri yote, kaniongoze katika mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu na kabidhi yote yanayoendelea mikononi mwako, nikiomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika mahubiri yaliyopita sehemu ya saba, tulijifunza kuhusu kwamba Mungu wetu ambaye tunamwabudu sisi wa Kristo, yeye hana nafsi tatu. Tukaona kwamba fundisho la Mungu mwenye nafsi tatu si fundisho la kibiblia, ni fundisho la uongo, na nikathibitisha kwa maandiko. Sasa kipengele cha pili, kipengele kinachofuata cha siku ya leo, tunakwenda kuangalia, je, Utatu Mtakatifu ni fundisho? Kwa sababu je, Utatu Mtakatifu ni fundisho la kibiblia? Liko katika Biblia hii ambayo tunakuwa tunasoma. Sasa kama kawaida yangu, kabla sijaenda kuelezea, ningependa niongee neno la utangulizi. Tuone maandiko yanasemaje kuhusu Utatu Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo alisemaje kuhusu Utatu Mtakatifu? Tutakwenda kufungua kitabu kile cha Yohana, Injili ya Yohana na sura ile ya 10. Tasoma mstari wa 30. Injili ya Yohana sura ya 10 na mstari wa 30. Na kwenda kusoma hapo kwa ajili ya kuanza mahubiri yetu. Yohana 10 na mstari wa 30 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tunaona Biblia inasema kwamba Yesu alisema hivi, mstari wa 30. Yesu alisema hivi, mimi na Baba tu umoja. Tarudia tena, mimi na Baba tu umoja. Haya ni maneno aliyosema Yesu. Yeye alisema mimi na Baba tu umoja. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba Yesu na Baba yake ni umoja. Watu wengi wamekuwa wanasema kwamba hapa akisoma wanasema ni Utatu Mtakatifu, lakini kiukweli Yesu mwenyewe na Baba yake amesema ni umoja. Hajasema mimi na Baba labda uwili. Hajasema uwili, amesema umoja. Hasa nilisema kwamba katika maneno haya anasema umoja, kulingana na fasiri kidogo, kuna mahala fulani kufasiri kulikosewa kidogo. Anaposema mimi na Baba tu umoja, tungeangalia kwenye Biblia ya Kiingereza kwenye Injili ya Yohana hii na mstari huu sura hii ya 10 na mstari huu wa 30. Nasoma kitabu cha Yohana Yohana sura ya 10 mstari wa 30 kwenye kitabu cha Kiingereza, Kiingereza kitabu cha King James Version. Tasoma, ngoja nifungue. Tasoma kitabu cha Kiingereza sura ile ya 10, kitabu cha John chapter Chapter 10. John chapter 10, tasoma mstari ule wa 30, sura ya 10 na mstari ule wa 30. Tasoma kwa jina la Bwana. Anasema hivi, sura ya 10 mstari wa 30. Yesu anasema hivi, I and my Father are one. Sema I and my Father are one. Kwa hiyo hapa anasema I and my Father are one. Maana yake mimi na Baba ni mmoja. Kwa hiyo fasiri ya Kiingereza inaonyesha hivyo. Hata kwenye Biblia ya Kiyunani inasema mimi na Baba ni mmoja. Kwa hiyo tunaona anasema I and my Father are one. Nitaka niongezee hiyo katika Biblia ya Kiingereza ili tuweze kuona. Kwa hiyo ile fasiri ilivyotoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili ndio akasema kwamba mimi na Baba tu umoja. Lakini katika Kiingereza anasema mimi na Baba ni mmoja. Hayo maneno alisema Yesu Kristo. Sasa kwa sababu kasema hivyo, najikuta natamani niendelee kidogo hapo. Kwenye sura ya 10 mstari wa 30 anasema hivi Yesu, mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba yangu, kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Naona kosa la Yesu Kristo, yani kosa la Yesu Kristo kupigwa mawe. Wanasema kwamba sisi hatukupigi mawe kwa sababu ya matendo yako mema. Wewe Yesu ni mtu mwema sana, lakini sisi tunakupiga mawe kwa sababu wewe unakufuru. Wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe kuwa u Mungu. Ndio kosa la Yesu. Ni kama sasa hivi sisi Wakristo tunasema Yesu ni Mungu. Wanasema Yesu ni Mungu. Watu wanasema hapana, nyinyi mnakufuru. Huyo ni mwanadamu, sio Mungu. Na Yesu mwenyewe alijitambulisha akasema mimi na Baba ni mmoja. Maana yake yeye na Mungu ni mtu huyu mmoja. Wayahudi wakaokota mawe ili waweze kumpiga Yesu. Yesu anawauliza anasema, mnanipiga mawe kwa lipi? Mbona kuna mema mengi nafanya? Kwa lipi mnanipiga kwa mawe? Wakasema hatukupigi mawe kwa mema uliofanya, bali tunakupiga mawe kwa kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe ya kwamba wewe u Mungu. Hilo ndio kosa kubwa la Yesu Kristo. Sasa ningesoma kidogo hapo mstari wa 30 na mstari wa 34. Nianzie 34. Wakajibu akamwambia, Bwana Yesu abariki sana. Mstari wa 30 na 34. Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Bwana Yesu abariki sana. Nadhani niishie hapo katika maneno haya, lakini kikubwa ni kuonyesha kwamba Yesu alisema yeye na Baba ni mmoja, wala hakusema mimi na Baba tu uwili au utatu mtakatifu. Nikiwa na maana neno utatu mtakatifu kwenye Biblia hakuna. Kama vile ambavyo Biblia imesema usiongeze maneno hayo wala usipunguze maneno kwenye Ufunuo sura ya 22 mstari wa 18 na 19. Na hapa tunaona kwamba neno la utatu mtakatifu ni neno ambalo limeongezwa, alipo katika kitabu cha Biblia. Sasa ningeongezea sana na sehemu nyingine tuone vile Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, je, ni watatu au ni mmoja? Au ni utatu au ni mmoja? Kwa hiyo tutaongezea kile kitabu cha Yohana. Yohana Mtakatifu tutasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5. Tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 tuone vile ambavyo anasema Yohana. Tuone vile ambavyo Yohana Mtakatifu anavyosema kuhusu utatu mtakatifu. Na niko nafungua haya maandiko kwa sababu watu wengi wanaosema kwamba Mungu yuko katika utatu mtakatifu huwa wanatembea katika maandiko haya. Na mimi nataka nitembee mle mle, alafu nifasiri vile Biblia inasema, na wewe uweze kuangalia vile ninavyotembea kama nitaweka fasiri yangu. Kama nitaweka fasiri yangu, usisite kuja kuniambia.
Na wewe kama utaona kwamba natembea kwenye maandiko, hata kunipongeza unaweza ukanipongeza kusema ndugu yangu uko vizuri, unatembea vizuri katika Biblia. Na kama hamna Utatu Mtakatifu kwenye Biblia, neno linalosema Utatu Mtakatifu kama alipo kwenye Biblia, inabidi uungane na mimi, uepukane na hiyo fundisho ambayo tunasema Mungu yuko katika Utatu Mtakatifu, kwa sababu ukiwa unasema hivyo wewe unakuwa nabii wa uongo. Yohana Mtakatifu sura ile ya 5 mstari ule wa 8. Yohana Mtakatifu waraka wa kwanza, samani, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari ule wa 8. Nitasoma kwa jina la Bwana. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Tarudia tena. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na watatu, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kwa hiyo hapa nilikuwa naongezea tena waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 inasema wako watatu washuhudiao mbinguni na watatu hawa ni umoja. Kwa hiyo hapa niliposoma Biblia haijasema watatu hawa ni Utatu Mtakatifu kama vile ambavyo ndugu yangu unajifasiria upendavyo. Nikiwa na maana Wakristo wote wanaosema Mungu yuko katika Utatu Mtakatifu huwa wanajifasiria wapendavyo. Hiyo fasiri ya Utatu Mtakatifu haipo katika kitabu cha Biblia. Biblia inasema hawa watatu ni umoja na sio mmoja tu, ikaongezea kwamba Biblia Kiingereza inasema ni mmoja. Kwa hiyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu hawa wote ni umoja. Hivyo ndio Biblia inasema. Sasa basi, kama Biblia inasema hivyo, nilitaka nielezee tena wale wanaoshuhudia duniani. Nitasoma tena wanaoshuhudia duniani kwenye kitabu kile cha hiki cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, nitaendelea pale kwenye mstari wa 9. Kwenye mstari wa 9 inasema hivi: kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema tena wako watatu washuhudiao duniani, Roho, maji na damu, na watatu hawa ambao ni Roho, maji na damu hupatana kwa habari moja. Kwa hiyo sasa ningeanzia hapo kuonyesha kwamba vile ambavyo watu wanasema hawa watatu ndio Utatu Mtakatifu sio kweli. Nataka nionyeshe kwamba maji, damu na Roho Mtakatifu, kama vile kawaida yangu, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, na ninapokwenda kuhubiri maneno ya Mungu huwa nikisoma mambo ya fulani ya Mungu jinsi alivyo huko mbinguni, napenda kuchukua mfano wa mwanadamu. Sasa kama vile imesema wanaoshuhudia duniani, nilipenda tuweze kuangalia hawa wanaoshuhudia duniani kwa sababu tunawafahamu: damu, maji pamoja na Roho. Hawa ni watatu wanaoshuhudia duniani. Ningependa kuwaelezea au tuone, je, ni watu watatu au ni mtu mmoja? Kwa maana kuna mtu mmoja na kuna mchungaji mmoja nilikuwa naongea naye katika mada hii, nikawa namwambia kwamba Biblia inasema wako watatu wanaoshuhudia duniani, hawa watatu ni mtu huyu mmoja. Huyo mchungaji akawa anasema hapana, ni watu watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anasema hapana, ni watu watatu, sio mtu mmoja. Sasa wakati tunaenda, nikawa nafungua kile kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Katika Isaya 9:6 tukasoma. Tuliposoma pale 9:6 tukaona huyu mtoto ambaye ni Yesu Kristo aliyezaliwa anaitwa Baba wa milele. Nikamuuliza, je, huyu Baba wa milele ambaye ni mtoto aliyezaliwa kwenye Isaya 9:6 ni nani? Maana yake mimi naona mtoto ni Baba wa milele. Akasema kwa namna fulani ukiangalia Yesu naye anaonekana ni baba kwa namna fulani. Sasa nikamuuliza kama kuna baba yake, kama kuna baba yake Yesu, ina maana kuna wababa wawili, kuna baba Yesu ambaye ndio mtoto, alafu kuna baba yake mwingine. Kuna wababa wa milele wawili, kwa sababu tunaona hapo andiko linasema Yesu ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Nilivyomuuliza hivyo akasema kwa sehemu fulani anakuwa ni kama baba vile, yani akawa anadai kama kuna wababa wawili. Haleluya! Nikaona niachane naye. Sasa tuko na leo, siku ya leo tuko na wewe ndugu yangu ambaye unanisikiza kuangalia. Je, huyu mtoto Yesu ambaye ni Baba wa milele, ambaye ni mfalme wa amani, Je, ni wawili au ni mmoja? Haya, tunakwenda kumwangalia huyu Yesu. Hao watatu ambao wanashuhudia duniani, maji, damu na roho. Je, ni watu watatu? Kwa sababu imesema kuna watatu. Eti kwa sababu Biblia imesema kuna watatu wanaoshuhudia duniani. Sasa mtu anasoma hapo kuna watatu wanaoshuhudia duniani, anasema hao ni watu watatu. Lakini kiukweli Biblia haijasema ni watu watatu. Imesema wa kwanza anayeshuhudia duniani ni roho, wa pili ni damu, wa tatu ni maji. Haleluya! Ndio Biblia imesema hivi. Sasa sisi tutakwenda kutembea kwenye maandiko kwa sababu hatupasi kujifasiria, hatupasi kujifasiria neno tunavyotaka. Kwa hiyo tuangalie Biblia inasema ni watu au ni mtu mmoja. Maji, damu, je, ni watu? Kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 19 tasoma mstari ule wa 34. Injili ya Yohana 19 na mstari ule wa 34. Tasoma mstari wa 34 kwa jina la Yesu Kristo. Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 34 unasema hivi: lakini askari mmojawapo alichoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Taurudia tena 34 mstari sura ile ya 19. Lakini askari mmojawapo alichoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Tasoma na mstari wa 30 hapo hapo sura ya 19. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa nimesoma kuonyesha kwamba Yesu alipokuwa pale msalabani, maandiko anasema askari wa Kirumi alikwenda akachoma kwenye ubavu wa Yesu mkuki. Alipochoma kwenye ubavu wa Yesu mkuki, pakatoka maji pamoja na damu. Alafu Yesu alikata roho. Haleluya! Kwa hiyo roho, maji na damu vilitoka kwa mtu mmoja anayeitwa Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo fundisho la kusema kwamba watatu wanaoshuhudia duniani ni watu watatu si fundisho la kimaandiko. Hao watatu wanaoshuhudia duniani ni mtu huyu mmoja. Haleluya! Lakini kuna kitu naongezea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu naongezea hapo kwamba hii ubavu ambao alichomwa mkuki Yesu, kwa sababu maandiko yanasema mume na mke ni mfano wa Kristo na kanisa. Vile ambavyo Yesu alikuwa ni mfano wa Adamu na vile ambavyo kanisa ni mfano wa Hawa, vile ambavyo kule kwenye Agano la Kale Mungu alimpa usingizi mzito Adamu, akalala, akautoa ubavu, akamfanya mwanamke. Haleluya! Alimpa usingizi mzito Adamu Mungu. Adamu alipolala usingizi mzito, Mungu akauchukua ubavu akamfanya mwanamke. Sasa Adamu wa pili Yesu Kristo naye alipewa usingizi mzito pale Kalvari. Ukisikia usingizi mzito maana yake ni kifo. Haleluya! Usingizi mzito maana yake ni kifo. Yesu alikufa pale Kalvari. Yesu alipata usingizi mzito pale Kalvari. Alipopata usingizi mzito pale Kalvari, alipokuja askari wa Kirumi akachoma mkuki, na Yesu alikuwa amekata roho pale pale. Sasa ndio alitolewa bibi harusi wa Yesu Kristo. Yaani Mungu alitoa kanisa pale kwenye ubavu wa Yesu Kristo pale Kalvari. Maji, damu na roho. Huyo ndio bibi harusi, hilo ndio kanisa la Yesu Kristo, huyo ndio mke wa Yesu Kristo kulingana na maandiko. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba hizo hatua tatu ambao kuna watatu wanaoshuhudia duniani, maana yake ni kwamba unapokuwa unataka kuwa Mkristo, unapokuwa unataka kuamini neno la Mungu, wewe inatakiwa uende kwenye maji ukabatizwe. Na ukishabatizwa kwenye maji, inabidi damu ya Yesu Kristo ikutakase. Haleluya. Na damu ya Yesu Kristo ni neno lake. Pale 17:17 Yohana aliposema uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndio kweli. Kwa hiyo tunaona kwamba unapokuwa umemwamini Yesu Kristo, neno linakutakasa na neno la Mungu limefananishwa na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unabatizwa kwa maji, unatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, unapata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wewe ndio unakuwa mke wa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Fundisho hilo la watatu wanaoshuhudia duniani, maji, damu pamoja na Roho, hilo fundisho halina maana kwamba maji, damu na Roho, halina maana kwamba ni watu watatu, ila linamaanisha kwamba ni hatua tatu za Mkristo ili kuwa mke wa Yesu au kuwa kanisa la kweli. Inatakiwa abatizwe akiamini kwa maji, akibatizwa kwa maji inatakiwa atakaswe kwa damu, akitakaswa kwa damu inatakiwa apate Roho Mtakatifu. Haleluya! Ndiyo maana ya kusema kuna watatu washuhudiao duniani. Ndiyo maana ya kusema kuna watatu washuhudiao duniani. Haina maana ni watu watatu, wala haina maana utatu mtakatifu. Yule ni Mungu mmoja mtakatifu anayeitwa Bwana Yesu Kristo. Pale Kalvari yuko anamtoa bibi harusi wake, pale Kalvari yuko anatoa kanisa lake, kama vile Adamu alivyopewa usingizi mzito, na alipopewa usingizi mzito Adamu, Mungu akachukua ubavu akamfanya mwanamke. Adamu wa pili Yesu Kristo pale Kalvari. Adamu wa pili Yesu Kristo pale Kalvari, naye akapewa usingizi mzito. Haleluya! Akapewa usingizi mzito. Alivyopewa usingizi mzito, Mungu akatoa bibi harusi, yani kanisa. Watu wakabatizwa, watu wakatakaswa, watu wakapata Roho Mtakatifu. Kanisa la Kipentekoste likaanza lenye nguvu zile zile kama alizokuwa nazo Yesu. Tukapata kitabu cha Matendo ya Mitume, watu wakiishi maisha ya Yesu Kristo. Yale mambo ambayo Yesu aliahidi akasema, mtafanya hivi, mtaweka juu ya wagonjwa mikono nao watapata afya, mtashika nyoka, hata mkila kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Yale mambo sasa yalianza kutendeka katika kitabu cha Matendo ya Mitume baada ya kupatikana kanisa ambalo ni mke wa Yesu Kristo. Na Yesu alipokuwa anaangalia lile kanisa akasema, tazama, huyu ni mwanamke niliyefanana naye, hii ni nyama katika nyama zangu, hii ni damu katika damu yangu. Kwa hiyo hili litakuwa ni kanisa la Yesu Kristo, hili litakuwa ni kanisa la bibi harusi. Haleluya! Ndio maana ndugu yangu naitwa Mkristo, kama wewe unataka kujua kwamba wewe imani yako iko sahihi, inatakiwa uangalie kitabu cha Matendo, alafu usome vile hawa mitume walivyokuwa wakitembea katika neno la Mungu, mambo waliokuwa wanafanya. Ukiona maisha yako, ukiona matendo yako yanafanana na mitume, basi hapo ujue ya kwamba wewe ndio kanisa la kweli, kwa sababu kitabu cha Matendo ndio kipimo cha kanisa la kweli. Maana maandiko yanasema kwamba kanisa limejengwa juu ya msingi wa mitume 12. Haleluya. Kanisa limejengwa juu ya msingi wa mitume 12. Kwa hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume ndio msingi wa imani yetu. Kila kanisa la kweli linatakiwa lijipime na kitabu kile cha Matendo. Haleluya. Haleluya. Kanisa lolote ambalo halilingani na kitabu cha Matendo ya Mitume, hilo kanisa sio la kweli, hilo kanisa ni la uongo. Kwa sababu kitabu cha Matendo ya Mitume mimi napenda kukiita kitabu cha matendo ya Roho Mtakatifu au kitabu cha matendo ya Wakristo wa kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale Kalvari pakapatikana kanisa la kweli, na kanisa hilo la kweli halikuwa linaamini Mungu mwenye nafsi moja, wala halikuamini Mungu mwenye nafsi tatu. Kwa hiyo fundisho la kusema Mungu wetu ana nafsi tatu sio fundisho la kibibilia. Hilo fundisho ni limeongezwa, hilo fundisho limeongezwa, wala sio fundisho la kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitarudia tena lile andiko lingine ambalo huwa watu wanaisoma na kusema Mungu wetu yuko ana utatu mtakatifu. Talirudia tena lile andiko linalosomwa na watu wanasoma hilo na kusema kwamba Mungu wetu yuko katika utatu mtakatifu. Talirudia tena tuone ni kweli Mungu wetu yuko katika utatu mtakatifu. Tasoma tena kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Tuangalie tena na tena, tutakuwa tunarudia rudia tena na tena ili ukweli ukae ndani yako ndugu yangu, ili uone kile tunachohubiri ya kwamba ni ukweli. Tufungue kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza na tuangalie, je, ni kweli kuna watatu? Ni kweli kuna utatu mtakatifu?
Nikasema kwamba watu huwa wanasoma Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa pili, halafu baada ya kusoma hayo maneno wanasema huo ndio Utatu Mtakatifu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu nitasoma kwa jina la Bwana, mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kiendacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mstari huu unapendwa kusomwa sana na sana na watu, na wanaposoma Mungu akasema na tumfanye mtu. Hivi hapa niliposoma, wewe ndugu ambaye unapinga neno, wewe ndugu ambaye fundisho limekukaa hili, nikisoma Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano, huwa unarukaruka. Haleluya. Unarukaruka unasema hapo hapo pamesema utatu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo umefungwa na mafundisho ya uongo. Unaposoma mstari huu, kweli Mungu amesema katika wingi, lakini hajasema ni utatu. Hiyo fundisho la utatu ni la kwako. Haleluya. Unajifasiria upendavyo. Mungu amesema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, lakini hapo Mungu hajasema kwamba ni nafsi tatu za Mungu, wala hajasema ni utatu mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya tutakwenda kusoma kwenye kitabu cha Yohana na sura ile ya 15 mstari wa 24, tuangalie, je, Yesu alipokuwa duniani alisema maneno yanayofanana na hayo? Tunachukua maneno haya ya Mwanzo 1:26 tunayafananisha na maandiko ya Mwanzo ya kitabu cha Yohana sura ile ya 15 mstari wa 24. Tasoma kwa sababu maandiko haya yanafanana sana. Yohana sura ile ya 15. Yohana Mtakatifu sura ile ya 15. Tasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 na mstari ule wa 25, wa 24. Yohana Mtakatifu sura ya 15 na mstari ule wa 24. Tasoma kwa jina la Bwana. Mstari wa 24, Bwana Yesu anasema hivi: kama nisingalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Taurudia huo mstari. Mstari wa 24 sura ya 15 Yohana. Kama nisingalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Kwa hiyo kule mwanzo Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu, Mwanzo 1 mstari wa 26. Lakini tunaona Yohana 15 mstari wa 24 Yesu anasema wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Haleluya. Wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alivyosema sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia, watu wakawa wamekaza macho, wanaangalia wamwone baba yake Yesu, wanamtafuta baba yake Yesu yuko wapi? Kwa sababu Yesu anasema hivi sasa watu wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Haleluya. Hasa watu wanatafuta baba yake Yesu na hawamuoni. Wanafunzi wanaangalia, wanapapasa macho huku na huku. Pengine wengine walifikiri labda baba akashuka yuko pale pamoja na Yesu, lakini kila akikaza macho hawaoni mtu, wanaona Yesu peke yake. Ndipo mtu mmoja alishindwa kuvumilia, ikabidi amuulize Yesu, baba yako yuko wapi? Haleluya. Ningependa tusome hapo tena, hapo Yesu anapotwangwa swali na tuone anajibu namna gani. Kwenye sura ya 14 mstari wa 7 Injili ya Yohana Mtakatifu. Sura ya 14 mstari wa 7 Injili ya Yohana Mtakatifu. Tasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Mstari wa 7 sura ya 14. Bwana Yesu anasema hivi. Bwana Yesu anasema hivi: kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Mstari wa 10, hausadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo Bwana Filipo anamtafuta baba yake Yesu.
Huyo bwana Filipo anamtafuta baba yake Yesu kwa sababu anaona Yesu anasema kwamba pale yuko na baba yake, wako anapiga injili na baba yake. Filipo anaangalia huku na huku ili aweze kumwona baba yake Yesu, lakini Filipo kila akikodoa macho haoni baba yake Yesu. Inabidi amuulize Bwana, utuonyeshe baba yatutosha. Yesu anamjibu anamwambia Filipo, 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 mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, usinijue Filipo? Filipo, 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 wewe Filipo, wewe ambaye hujui baba yake Yesu yuko wapi, siku ya leo wewe Filipo, nakwambia Filipo, wewe unayeniangalia, unayesema kuna Yesu na baba yake, narudia kukwambia vile Yesu alisema. Yesu akamwambia Filipo, Yesu anakwambia Filipo, ukiniona mimi umemwona Baba. Unasemaje tena utuonyeshe Baba? Ukiniona mimi umemwona Baba. Unasemaje tena utuonyeshe Baba? Hivi haujui ya kwamba Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba? Mimi na Baba ni mmoja. Kwa hiyo fasiri ya Utatu Mtakatifu haipo, ila Biblia inasema Baba na Yesu Kristo hao wote ni mtu mmoja, hakuna Mungu mwingine. Bwana Yesu abariki sana. Hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, lakini ni mmoja tu, naye ni Bwana Yesu Kristo. Hakuna Yesu wawili au watatu, Yesu ni mmoja tu. Ndio maana kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kusoma pale, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza, tunaona Bwana Yesu anasema pale, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, Mungu Mwenyezi aliyekuwepo, aliyoko na ajaye. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Ufunuo hautaona mahala popote ambapo kuna Mungu mwingine ambaye anajitambulisha. Tunaona Yesu anasema ni yeye yule jana na leo na hata milele, yeye aliyekuwepo, aliyopo na yeye atakayekuja, yeye aliye mwanzo na mwisho. Huyu aliyekuwepo, aliyopo na atakayekuja anaitwa Bwana Yesu Kristo. Hakuna mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni Yesu peke yake. Huyo ndio Mungu muumba wa mbingu na nchi. Soma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza yote, utaona Bwana Yesu anajitambulisha pale kama ni yeye, hana mwingine. Haleluya. Sasa nimalizieje sasa? Baada ya mahubiri hayo, kuna mahubiri nataka niongeze kidogo hapo neno fulani. Watu wanasema kwamba Yesu alipokwenda mbinguni aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Nitaka niweke hiyo. Yesu aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Wewe ndugu yangu unaonisikiliza, wengine wanaposema hivyo wanajua mbinguni kuna Mungu, mkono wa kuume wa Mungu kakaa Yesu, halafu mkono wa kushoto wa Yesu kakaa Mungu. Kwa hiyo wanakuwa na picha namna hiyo kwamba kule mbinguni kuna Mungu na Yesu, na huyo Mungu Baba ana mikono, ana mkono wa kushoto, ana mkono wa kuume. Kwa hiyo wanapicha kwamba upande wa kushoto wa Yesu kakaa Mungu Baba, upande wa kulia wa Mungu kakaa Yesu Kristo. Haleluya. Nitaka niliweke sawa hilo fundisho ndugu yangu. Nataka niliweke sawa hilo fundisho ndugu yangu. Nakwambia ndugu yangu, kweli maandiko yanasema hivyo, lakini maana yake sio hivyo unavyofikiri kwamba mbinguni kuna watu wawili, Mungu na Yesu Kristo. Na kukumbushia kwamba kwenye sura ya 4 kitabu cha Yohana ya Ufunuo wa Yohana sura ya 4, ukisoma Ufunuo wa Yohana sura ya 4, ukisoma mahala pale utaona kwamba Yohana aliona mbingu zimefunguka, na alipoangalia mbinguni akaona kiti cha enzi kimoja, hakuona viwili wala vitatu. Kwa fundisho yako ilibidi Yohana aone kiti cha Mungu Baba, aone kiti cha Mungu Mwana, aone na kiti cha Mungu Roho Mtakatifu. Lakini Yohana hakuona viti vitatu. Yohana aliona kiti kimoja tu, na akasema nikaona mmoja ameketi kwenye kiti cha kienzi. Huyu mmoja ameketi kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Huyu mmoja ameketi kwenye kiti cha enzi. Yohana ndio alimuona. Haleluya. Haleluya. Sasa huyu mmoja aliyeketi kwenye kiti cha enzi, soma sura ya 4 Ufunuo wa Yohana na sura ya 5, utamuona huyo mmoja, wala sio wawili. Haleluya. Sasa tuone Yesu, kwa sababu Yohana anaangalia mbinguni, anaona ni mmoja ameketi kwenye kiti cha enzi. Tusome tuangalie huyu Mungu Baba ambaye Yohana haoni kule mbinguni. Yohana anaangalia mbinguni, haoni Mungu Baba, anaona mwanakondoo Yesu Kristo ndio amekaa kwenye kiti cha enzi. Tuangalie, tumuulize Yesu huko mbinguni, Yesu baba yako yuko wapi? Haleluya. Nataka tuangalie jibu. Yesu anajibu kama alivyomjibu Filipo, na kule mbinguni anajibu, kwa sababu ni mmoja tu ameketi kwenye kiti cha enzi.
Haleluya! Hebu tusome sura ya 3 kitabu cha Ufunuo. Yesu anaonyesha pale mbinguni amekaa na nani kwenye kile kiti cha enzi. Tutasoma Ufunuo sura ya 3. Tunaangalia baba yake Yesu yuko wapi. Wewe unayesema Mungu amekaa kwenye mkono wa kuume, tunaangalia baba yake Yesu yuko wapi. Kule mbinguni Yohana hamuoni, anaona mmoja tu, haoni wawili wala watatu. Yeye anaona mmoja tu, na kiti cha enzi anaona ni kimoja tu, wala haoni vitatu au vitano au sita. Kiti cha enzi cha Mungu ni kimoja tu, na pale haoni Mungu Baba, anaona huyo Mungu Mwana unayemsema ambaye ni Yesu Kristo, huyo ndio ameketi hapo. Tunakwenda kusoma kwenye sura ya 3 mstari wa 21 kitabu kile cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 21. Tasoma kwa jina la Bwana, mstari wa 21. Yeye ashindaye, Yesu anasema hayo maneno, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Haleluya! Narudia tena mstari wa 21 sura ya 3 kitabu cha Ufunuo. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Haleluya! Kwa hiyo Yesu pale mbinguni, Yohana kamwona Yesu peke yake. Yohana kamwona mwanakondoo peke yake. Na Yesu anatuambia kwamba pale mbinguni Yesu ameketi pamoja na Baba yake. Kwa maana yeye atakayeshinda huu ulimwengu na mambo yake maovu, huyo ataketi kwenye kiti cha enzi. Na Yesu alishinda akaketi kwenye kiti cha enzi. Na pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu ambacho Yesu aliketi pamoja na Baba yake. Yaani ukienda mbinguni utamwona Yesu amekaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu cha kifalme. Yaani Yesu ndio mfalme. Wale makerubi na maserafi wenye uhai wanne, wazee 24, wote wanamwabudu Yesu. Wanasema wastahili wewe, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuchukua utukufu, kwa sababu ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila taifa na kila kabila, na ukafanya wafalme, nao wanatawala juu ya nchi. Hao wanamwabudu Yesu. Sasa Mungu Baba mbona haabudiwi? Haleluya! Mungu Baba yuko wapi? Yesu anasema yuko pamoja naye pale kwenye kiti cha enzi. Anarudia maneno aliyosema huku duniani kumwambia Filipo kwamba Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba. Haya yote ninayosema sio mimi, ni Baba akae ndani yangu. Na ukienda mbinguni utamwona Yesu peke yake. Ukimuuliza Yesu baba yako yuko wapi? Anasema Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba. Hakuna mtu aliyemwona Baba wakati wote, ila Mungu Mwana ndiye aliyefunua. Hakuna wakati ambapo utamuona huyo Mungu Baba ambaye watu wote wanamtafuta duniani kwamba kuna Mungu Baba wanamtafuta. Hakuna wakati anaonekana. Huyo Mungu Baba kajificha ndani ya Yesu Kristo. Yesu na Mungu Baba ni mmoja. Kwa hiyo ukitaka kumuona Mungu Baba utamwona Yesu Kristo. Na ukiona matendo ya Yesu Kristo anafanya, ndio ukishangaa yale matendo, anasema haya matendo ya miujiza, haya matendo matakatifu, upate kujua kwamba Baba anakaa ndani yangu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu ni nyumba ya Mungu. Ule mwili wa Yesu ni nyumba ya Mungu. Huyo Mungu Baba anakaa ndani ya Yesu, na Mungu Baba ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa nataka nimalizie maandiko mawili. Haleluya. Haleluya. Wakati wa siku za mwisho umefika, tunahitaji injili ya namna hii. Naenda kufunua kiti cha enzi ni kipi? Kiti cha enzi ni nini? Yesu amekaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu, maana yake nini? Haleluya. Tutaongezea kitabu cha Waefeso. Bwana Yesu asifiwe sana. Tasoma Waefeso, tuangalie Waefeso, Waefeso sura ile ya kwanza. Tunaangalia mkono wa kuume. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20 na kuendelea. Nitasoma kwa jina la Bwana. Tunaangalia mkono wa kuume wa Mungu ni kitu gani? Je, ni mkono kama wa kwako na wa kwangu, au mkono huo ni kitu kingine? Nadhani nitamalizia hapo, lakini yote ni kuelezea kwamba Mungu wetu ni mmoja, naye anaitwa Bwana Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine zaidi yake, na hakuna utatu mtakatifu wala hakuna Mungu mwenye nafsi tatu kulingana na maandiko ya Biblia. Mstari wa 20 sura ya kwanza wa Efeso inasema hivi: aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika yote, kwa vyote katika vyote, kwa vyote katika vyote. Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba Yesu alipofufuka alikaa juu sana, mkono wa kuume wa Mungu, juu sana kuliko usultani, kuliko ufalme wote. Bwana Yesu abariki sana. Sijui umelielewa ndugu yangu, hebu nirudie tena mstari wa 20. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu aliwekwa mkono wa kuume wa Mungu, akaketi kwenye kiti cha enzi mkono wa kuume wa Mungu. Sasa sura ya pili hapo Waefeso mstari wa 6 ndio unafunua, unamaliza kila kitu na utaelewa mkono wa kuume ni nini. Mstari wa 6 sura ya pili wa Efeso inasema hivi: akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Narudia tena sura ya pili mstari wa 6 kitabu cha Efeso. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mpaka hapo ndugu yangu utakuwa umefunguka. Tunaona kwamba kumbe Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Na sisi wa Kristo tuliomwamini Yesu Kristo tukajazwa Roho Mtakatifu, na sisi tumeketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika kiti cha enzi. Kama maandiko yanasema hivyo, sasa kukaa mkono wa kuume ina maana gani? Unapokuwa na Roho Mtakatifu, wewe umekaa mkono wa kuume wa Mungu. Yaani Roho Mtakatifu ndio mkono wa Mungu. Haleluya. Ukipata Roho Mtakatifu ndio Mungu kakukamata na mkono wake wa kuume. Ndio maana sasa wewe unakuwa ni rungu la Bwana. Wewe unakuwa ni rungu la Bwana, kakukamata na mkono wake wa kuume, unaanza kuvunja na kuharibu kazi za Ibilisi. Haleluya. Kama ninavyofanya mimi hapa, niko navunja na kuharibu mafundisho ya uongo wa Ibilisi, na haribu ya kuvunjavunja kila imani potovu na kumweka Kristo. Mimi nimekamatwa na mkono wa kuume wa Mungu Baba, na huo mkono wa kuume ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Mungu hana kiti kama kile cha nyumbani unachofikiria. Haleluya! Kwanza kiti cha Mungu ni moyo wa mwanadamu. Mwanadamu aliyetubu akasafishwa dhambi zake, hapo ndio mahala anakaa Mungu. Anasema ya kwamba Wakorintho wa pili sura ya 5, Wakorintho wa pili sura ya 5 au ya 6 pale, ya 6 nadhani. Anasema hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Hamjui ya kwamba ninyi miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mungu ni Roho, Baba ni Roho, Baba ni Roho. Baba yake Yesu ni Roho Mtakatifu, naye anakaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Huu moyo wa mwanadamu ndio kiti cha Mungu cha enzi. Huu moyo wa mwanadamu na huyu Roho Mtakatifu ndio mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Haleluya. Kwa hiyo sasa, kwa mafundisho hayo sasa nimalizeje? Hakuna utatu mtakatifu. Mungu ni mmoja tu. Mungu katika Roho, Yesu katika Roho ndio anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nimalize hivi, watu wote walio na Roho Mtakatifu wanaoishi maisha matakatifu, hao wako mkono wa kuume wa Mungu. Haleluya. Mungu kawakamata na mkono wake wenye nguvu wa kuume, na huyo Roho Mtakatifu ndio mkono wa Mungu wenye nguvu. Kwa hiyo kila Mkristo anapokujia na kukueleza habari za Mungu, hapo ni mkono wa Mungu unakuwa umekuzukia. Haleluya.
Kama wana wa Israeli, Musa alivyotumwa kwenda kuwatoa kule, yule Musa alikuwa ni mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo Mungu aliwatoa kwa mkono wake wa kuume wenye nguvu, na huo mkono wa kuume wenye nguvu ulikuwa ni Musa. Na siku ya leo Mungu anataka kukutoa ndugu yangu kwa mkono wenye nguvu, na mkono huo wenye nguvu ni mimi niko nahubiri hapa. Hiyo injili hiyo injili unaisikia ndio mkono wa Mungu wenye nguvu, ndio mkono wa Mungu wa kuume. Sasa mkono wa kuume inamaanisha mamlaka na uweza wa Mungu. Haleluya! Ndio maana umesema mkono wa kuume, hajasema mkono wa kulia. Tofauti kati ya mkono wa kuume na mkono wa kulia, tofauti yake, mkono wa kuume inazungumza kuhusu mamlaka ya Mungu na uweza wa Mungu. Haleluya! Haimaanishi mkono kama huu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio mamlaka ya Mungu na uweza wa Mungu. Ndawatoa kwa mkono wa kuume, na Mungu siku ya leo anataka kukutoa wewe kwa mkono wa kuume kwenye mafundisho ya kishetani. Haleluya! Sasa tunapata kwamba kumbe Mungu ndio mkono wa kuume wa Mungu. Neno la Mungu ndio nuru. Haleluya! Alafu mafundisho ya uongo hayo uliofundishwa ambayo hayafanani na Biblia, hilo ndio giza. Au hilo giza tunaweza kusema mkono wa kushoto. Ukishakuwa na roho ya ibilisi, wewe uko mkono wa kushoto wa Mungu ambao ni kuzimu na una mapepo ndani yako. Lakini ukimwamini Yesu Kristo, wewe sasa ukajazwa Roho Mtakatifu, wewe unakuwa mkono wa kuume. Haleluya. Basi kwa haya niliyohubiri, nadhani utakuwa umeshapata ufunuo kwamba Mungu wetu ni mmoja, wala hayuko katika utatu mtakatifu. Na ninapenda kama unaona kuna sehemu hujanielewa vizuri au una mambo yako na unaona kama nimekosea vile, na mimi nakupa nafasi tuweze kuwasiliana. Ningetoa namba ya simu. Kabla ya kutoa namba ya simu niweze kufanya maombi. Taomba. Bwana Yesu Kristo mwenye nguvu zote, Bwana Yesu Kristo mwenye mamlaka yote, tazama siku ya leo nimehubiri kwa mamlaka, kwa maana wewe uko mahali hapa. Tazama mahubiri haya yakae baraka kwa mtu yeyote ambaye atakwenda kusikia mahubiri haya na akaweze kufunguliwa Bwana. Tazama, najua yule ambaye hataona huu kweli inakuwa ni laana kwake. Ujumbe huu ambao umeutuma siku za mwisho una mambo mawili, baraka na rehema. Haina baraka, ina rehema, alafu kwa yule asiyeamini kwake ametangaziwa mauti. Bwana Yesu Kristo, kila ambaye ulimteua na kukusudia ili kanda hii haya mahubiri yamfikie, naomba akapate kuamini ili aweze kupona, kwa sababu upo karibu kuja kuhukumu ulimwengu na umeisha. Basi sina mengi, ninakabidhi wote waliosikiliza katika uwezo na mamlaka yako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikishukuru, amen. Basi nitaje namba zangu za simu. Namba ya kwanza ya Voda 0757 19 74 88. Na namba inayofuatia ya Tigo 07, ya Tigo samani sio 07, ya Tigo 06 76 19 74 88. Bwana Yesu awabariki na wapenda ndugu na dada wapendwa. Amen.